Of course, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema pamoja na uhai. Naomba nikukaribishe tena mwanafamilia wa Data Sports. Karibu. Aliyoko pembeni yangu hapa leo sio huyu ni Elizabeth Erasto. Hilo ndio jina lake. Shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye hapo jana waliweza kufanya vizuri tena. Kipigo cha 6 mfululizo wanakitoa kwa mnyama Simba. Afisa habari wao anasema ya kwamba bado vipigo 4 wakamilishe historia, maana malengo yao ni kumpiga Simba mara 10 mfululizo. Hiyo ni kodi na wapa wana Simba. Malengo ya Dar es Salaam Young Africans ni kuwafunga nyie mara 10 mfululizo. 6 zimekamilika, bado mara 4, na mkumbuke msimu huu mtakutana nao tena mara 2 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Basi kubwa zaidi tunapaswa tuwakumbushe kwamba kwa sasa hivi hali ya hewa haieleweki vizuri, kwa hiyo hakikisha unawatembelea Bati Quality ili uweze kujipatia mabati bora na ya kisasa kabisa ambayo utaweka katika nyumba yako. Nishawahi kuambia kwamba hata kama nyumba ambayo unakaa haieleweki eleweki, yani mwenye nyumba haieleweki, bati halieleweki, basi mkumbushe ya kwamba unalipia kodi kwa maana unatoa fedha. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba anaweka bati ambalo ni bora na hamna bati bora zaidi ya mabati ambayo yanatengenezwa na Bati Quality. Kwa hiyo watembelee Bati Quality uweze kujipatia mabati bora na ya kisasa kabisa katika ardhi hii ya Tanzania. Elizabeth Erasto, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Tabasamu halijakata usoni.
Ah, lazima liwepo tabasamu, si unajua?
Liko vizuri. Mbona uko umechangamka sana Eliza kabla tujaanza kipindi? Mbona umepoa sasa?
Ah, sijapoa kawaida. Inabidi unizoee katika hali zote.
Bwana. Bwana, hivi mwenye nyumba kupandisha kodi huwa anazingatia nini?
Ah, sijajua huwa anajifikiria nini au huwa ameona nini au nyumba yake inakuwa ina ubora kiasi gani inapelekea kupandisha kodi kwa haraka.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wahojiwe wenye nyumba.
Mm. Hivi ishawahi kukukuta?
Mimi haijanikuta.
Yaani mfano sasa hivi uko hapa Data Sports, unarudi unasikia mwenye nyumba anakuambia, "Bwana Eliza, nimepandisha kodi bwana."
Na mimi kuanzia siku hiyo nahama.
Bwana, karibu tena ndani ya Data Sports. Jana mmefanya balaa.
Of course.
Kipigo cha 6 mfululizo, lakini tuanzie hapa. Story bwana iliyokuwepo siku ile nakumbuka kwenye mkutano nilikuona. Na kuna mtu mmoja alisema dabi ya Kariakoo akabidhiwa wazee. Mliwakabidhi?
Ah, si ndo kazi yao. Si walikabidhiwa tangu siku ile kwenye mkutano.
Bwana.
Yeah.
Sasa mimi nataka kujua kwanza wale huwa wanafanya nini?
Sasa inabidi tuwatafute tuwaulize.
Ah, wewe si mwanachama wa Yanga unakuaga mule ndani? Eliza wewe siri nyingi, Eliza wewe siri nyingi za Yanga unazijua, sema tu utakazo tuambie.
Kuwa mwanachama kila mtu ana play part yake. Kila mtu ana play part yake. Kwa hiyo huwezi kuingilia kabineti nyingine.
Kwa hiyo Okay.
Ya, ni sawa na mimi useme mimi ni mwanachama nikaingilia Engineer Hersi usajili anaofanya.
Sasa kwenye tawi lenu si wazee wapo?
Ya, wapo.
Huwa hawaambii, wao mkikaa kwenye kikao.
No. Yaani hata kwenye tawi pia kila mtu ana play part yake. Mimi ni mwanachama kupeleka maoni yangu ili uongozi wa tawi utakapoenda kwenye mkutano mkuu kaniwakilishe.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa sina desturi nyingine ya kuingilia maamuzi ya uongozi.
Mhm.
Mimi ninachotakiwa kukifanya ni kutoa mawazo yangu, maoni yangu na kuuliza maswali.
Mhm. Mhm.
Kama hawawezi kunijibu wao, wataliwakilisha kwenye uongozi wa klabu.
Huo na balaa kwanza uliwasimamisha wazee wa watu kwenye mkutano mkuu. Sasa tutazame mchezo wa jana ambao umecheza dhidi ya Simba. Nataka kujua Eliza, kwako wewe kama shabiki wa Yanga lakini pia na sura ya kiuchambuzi, mnawaweza wapi sana Simba mara 6 mfululizo? Hata Arsenal hatujawahi kufungwa hivi sisi na Manchester United.
Mimi nadhani ni makosa ambayo wanakuwa wanayafanya wapinzani na umahiri wa timu yetu na kujua umuhimu wa matokeo wanayokuwa wanayahitaji kwa wakati huu.
Mm. Okay.
Kwa sababu msimu unapokuwa umeanza, lazima kila mtu huwa anajimwambafai.
Mm. Sawa.
Na sisi huwa tunacheza kwenye maneno ya mpinzani.
Nyie.
Yaani vile unavyozungumza sisi tunaenda kuyafanyia kazi.
Sawa.
Tukirudi tuone umwamba wako uko wapi, tuoneshane uwanjani.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans alideserve kupata matokeo kutokana na ubora wa timu yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwanza hajabomoa timu, pili alifanya maboresho tu kwenye maeneo machache, na ndio maana nimewahi kusema mara mbili kabla ya dabi ya jana, mara mbili mpaka mara tatu kwamba Young Africans ina uwezekano mkubwa wa kuanza na kikosi cha msimu uliokwisha, kwa sababu wachezaji pekee waliotoka kwenye kile kikosi ni wachezaji watatu mpaka wanne, na ndani ya hao wachezaji walioondoka Young Africans ni wachezaji ambao walikuwa sio regular starter kwenye kikosi cha kwanza, ukimuondoa Khalid Aucho.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo na ukikumbuka Young Africans imewahi kucheza na Mamelodi bila kuwa na Khalid Aucho, Pacome na Yao Yao, na wakafanikiwa wakaondoka na sare ya bila kufungana dakika zote 180.
Mm. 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 Mm.
Kumbe sasa kutokuwepo kwa Khalid Aucho kuna uwezekano tukacheza mechi ngumu na Upoteze mechi.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nadhani lilikuwa ni swala la muda Young Africans kumfunga Simba, kwa sababu Young Africans alikuwa anahitaji matokeo chanya ili aweze kuutetea ubingwa wake.
Okay.
Ili mtu aende kuutetea ubingwa au sababu pekee inayokuwa inamfanya mtu kwenda kucheza kwa spirit ya hali ya juu ni yeye pale anapokuwa yeye ndo amelishikilia taji lolote lile, akitegemea kwamba hili taji mimi ndo niliye nalo.
Sawa.
Kwa hiyo maamuzi yoyote yale ya kulipoteza au kulibakiza ninayo mimi. Naweza kulipoteza kwa kupoteza mechi, naweza kulibakiza kwa kufight mara mbili mpaka mara tatu ili niweze kulibakiza. Sasa unakuta Young Africans anaingia anapambana mara mbili mpaka mara tatu ya msimu uliopita. Alivyocheza na Simba msimu ulioisha, anaingia ana fight mara mbili yake ili aweze kuhakikisha kuwa anahitaji ubingwa.
Okay.
Wakati huo Simba naye anakuja kwamba kufuta uteja. Tofautisha mtu ambaye ana kitu mkononi anataka aendelee kukimiliki na yule ambaye anakuja kukitafuta.
Sawa.
Huyu anayekuja kukitafuta kwanza anakuja kwa mashaka kwamba ninayemwendea tayari ndiye aliye nacho, namuingia vipi? Ninayemwendea ndiye amekichukua hiki kitu mikononi mwangu mara kadhaa, namuingia vipi? Kwa hiyo unakuta anapoteza mechi, pengine inaweza ikawa ni kirahisi sana au kiugumu sana, ni vile yeye atakavyoweza. Kwa hiyo bado anaendelea kuwa chini ya Young Africans kutokana na kwamba Young Africans anakuwa na spirit ya hali ya juu kwa sababu yeye ndiye anayekuwa anatetea mataji yake yote.
Sawa. Bwana, dada yetu Elizabeth Erasto huyo akiwa ndani ya Data Sports akitupitisha pitisha kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine ulikuwa ni moja ya mchezo ambao watu matumaini yalikuwa ni makubwa kwamba huenda Simba akakata ule uteja wa kufungwa hovyo hovyo na Dar es Salaam Young Africans. Hivyo hovyo hovyo maana yake ni mazoea. Yeah, yani hovyo hovyo maana yake umezoea vibaya au
Ya, unajua unaambiwa, yani unaambiwa kuna kucheka alafu kuna kucheka cheka. Ehe, kwa hiyo kuna hovyo alafu kuna hovyo hovyo.
yeah, yani mfano kama mngewafunga Simba mara moja wakaja wakawafunga labda mkadraw sio hivyo.
Ehe, hiyo ni ovyo.
Hiyo ni ovyo.
Ehe.
Lakini ovyo ovyo ni kwamba
Unafungwa sana, yani ni wewe tu kila ukikuta.
yani sasa sana mtu anasema mnacheka cheka sana yani.
Ya, mnacheka cheka, yani sasa hamcheki, yani mnacheka cheka. Ya, kwa hiyo
Bwana, sasa nataka tutazame kikosi cha Yanga. Kipindi jana mpira unaenda kuanza na hapa kabla ya kipindi nimekwambia kikosi kilivyotoka kile watu wakawa kama vile yani matumaini. Mimi nilikuwa napitia comment kwenye page ya Young Africans, ni kama baadhi ya mashabiki wa Yanga matumaini hayakuwepo kabisa. Kwako uli first 11 ilivyotoka tu maoni mwako ukawaza nini? Wewe kama wewe.
kitu pekee ambacho kilikuwa kinawaondoa matumaini mashabiki wa Young Africans ni kumuona Azizi Andabwile kwenye ile eneo.
Yes, yeah, very sure.
Lakini mimi ni mchezaji ambaye huwa nina imani naye zaidi ya unavyonifikiria.
Sawa.
So mpaka anatolewa Singida anakuja Young Africans, ni mchezaji ambaye amefuatiliwa na uongozi na kila mtu anajua kiwango chake. Azizi Andabwile ni mchezaji ambaye mara nyingi tangu ametoa Young Africans alikuwa hajawahi kulitumikia eneo la namba 6.
Sawa.
Alikuwa anatumikia sana kwenye beki wa kati ambalo sio eneo lake halisia. Kwa hiyo mimi nadhani lilikuwa ni swala la muda Azizi Andabwile kuonesha au kuprove kitu alicho nacho.
No, alicho nacho.
Kwa hiyo mimi nadhani ilivyotoka, so yani mchezaji pekee ambaye niliingia kwenye comment nikakuta watu wengi wanauliza ni kuhusiana na Azizi Andabwile.
Yeah, very sure. Yes.
Lakini mimi nilikuwa najua kabisa kwa sababu niliangalia waliweka viungo wenye staili ya ukabaji watatu. Kulikuwa na Azizi Andabwile, kulikuwa na Duke Abuya na Mudathiri Yahaya.
Kuwa na Duke Abuya na Mudathiri ya.
Nikagundua kabisa mwalimu hapa kuna kitu amekilenga kwenda kudhibiti kwanza katikati.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilivyokiona kikosi sikustaajabu. Watu waliona kikosi wakamfesi moja kwa moja Azizi Andabwile pasina kuangalia mwalimu ameingia kwa mfumo gani au ameingia na viungo wenye staili ya ukabaji wangapi.
Azizi Andabwile. Sawa.
Lakini wao tu wakamfesi Andabwile na kuanza kumtolea maneno na kuanza kupoteza imani na Azizi Andabwile. Lakini mimi nilivyokiona kikosi, kwa kuwa nilikiangalia mara mbili mpaka mara tatu, nikagundua ameingiaje mwalimu, ndio maana sikuwa na wasiwasi.
Bwana Eliza, tofauti na kwamba mmemfunga Simba Sports Club, ndo msimu umeanza. Na msimu uliopita mlianza naye. Msimu uliopita mlianza naye mkamfunga.
Ya, tulianza naye kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii.
Na ule msimu ule uliopita ile mlicheza naye kabla msimu achana na msimu mli
Msimu ule mwingine ambao ulipita tulicheza na Azam. Ilikuwa ndo msimu ambao ulianza kucheza timu nne Ngao ya Jamii.
timu nne.
Sie tulianza na Azam.
Baadaye ndo mkakutana finali.
Tukamfunga, ndo tukaja tukakutana na Simba finali, akachukua kwa mikwaju ya penati pale Tanga.
Yeah. Kwa mikwaju ya penalti, ya. Sasa msimu huu tofauti na kwamba mmemfunga Simba, kuna ubora wote unauona kwa Simba umeongezeka tofauti na msimu uliotoka kumalizika? Yaani kuna challenge ambayo mmeiona jana, pengine Simba wanaweza wakawapa msimu huu, lakini hamkuiona msimu uliotoka kumalizika.
Mimi ninachokiona Simba ni ile ile.
Simba ni ile ile.
Ya, kwa sababu kama ni mapungufu kwenye eneo la uzuiaji yameonekana. Ni vile tu umahiri wa wachezaji wa Young Africans hawakuwa mahiri kwenye eneo la mwisho, hasa kwa Celestine Ecua. Celestine Ecua peke yake alikuwa na uwezo wa kuondoka na magoli mawili jana hiyo.
Jana hiyo.
Kwa hiyo msimu jana kitu pekee walichokuwa wanakilalamikia Simba ni kwenye eneo la uzuiaji. Kama kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa wanaenda vizuri, lakini kwenye eneo la uzuiaji walikuwa wanamsema sana Shefondo Maloni kwamba anatoa maboko, hayuko sawa kwenye uzuiaji, amekuwa na makosa mengi, kama amekuwa na makosa mengi, ndo yale yale ambayo nimeyaona. Labda kwa kuwa ni mechi ya kwanza ambayo ni ya kiushindani ndo tumeiona jana kwa upande wa Simba. Young Africans at least tuliiona tangu inacheza na Lion Sport, pamoja na kwamba ilikuwa ni mechi ya pre-season. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka msimu uje uchanganye, pengine wanaweza wakawa wamebadilika.
Simba.
Lakini kama watakuwa ni hivi hivi, mapungufu yako pale pale kwenye eneo la uzuiaji.
Bwana Elizabeth Erasto huyo. Kitu cha mwisho kabla sijamaliza, ni kuna neno nitaka nizungumze. Kwenye kikosi chenu cha Young Africans, kiachana na wale ambao wameanza jana, pia tumepata sasa nafasi ya kuona wachezaji wageni wakicheza game ya kiushindani. Kuwa Musa Balakonte nilimuona naye pia ameingia na wengine.
Unamsahau AI, artificial intelligence.
Yeah, artificial intelligence ile.
Unatakiwa utambue yeye ndo kaingia kalisababisha na goli. Kwa hiyo huo unamkumbuka, bora usahau hao wengine ila umkumbuke AI.
Yeah, nakumbuka. So Artificial intelligence.
Yes.
Hivi hayo majina anatoa nani? Unajua mimi huwa nayakutaga tu mtandaoni tayari mtu.
Sio utakiwa kujua. Utakiwa kujua, tuendelee.
Unaona sehemu ambayo pengine msimu uliotoka kumalizika kulikuwa na mapungufu kwenye kikosi chenu, mnaona msimu huu kama yale mapungufu tayari yameshakuwa covered, na pengine paka kupitia mechi ya jana ya kiushindani uliweza kuiona kila ambacho ulikiona msimu uliotoka kumalizika, mapungufu ya namna moja mengine ambayo Young Africans walikuwa nayo msimu huu, unaona kupitia tu mechi ya jana tayari yameshaweza kufunikwa.
Unajua kupoteza mechi ni makosa huwa yanafanyika mechi mnapoteza mechi, na kupata matokeo haimaanishi kwamba wewe unakuwa hauna mapungufu, ila nyie wachezaji ambao mnakuwa mmepata matokeo dhidi ya mpinzani wenu, mnarudi kwa wakati gani kulikava mapungufu ili mpinzani asiyaone kwa uharaka akayatumia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani duniani kote hakuna timu ambayo hata ifanye hata uwe na wachezaji wote ambao wamekuwa na quality ya kidunia, kwamba una Messi, una Gaucho, una Ronaldo, una Kylian Mbappe, una Neymar, ukawa na wachezaji wote kina Delima, ukawa nao kwenye timu moja, usidhani kwamba hautakuwa na mapungufu.
Sawa.
Mapungufu lazima yatakuwepo.
Sawa.
Ila sasa ni nyie ambao mmepata matokeo kurudi kwa uharaka au kutambua kwa uharaka mapungufu yenu mlionayo na kuweza kuyalikava kabla mpinzani hajanufaika na yale mapungufu au hajatambua kwamba nyie upungufu wenu au udhaifu wenu uko eneo gani, ili aweze kunufaika nayo. Kwa mimi nadhani kila timu ina mapungufu, ila wanatakiwa wajue kwa uharaka mapungufu yao yalipo, kwa sababu kuna sometime mbinu za mwalimu huwa zinafeli, zinatumika mbinu za wachezaji uwanjani, wanaweza kuamua mechi.
Okay.
Wakishaona mbinu ya mwalimu imefeli, sasa wachezaji na wao wanakuwa na kiu ya kufanya vizuri, kulitetea taji au kuliendea taji au kulichukua, kama hawakuwa nalo wao, wana fight wao kama wao.
Sawa. Sawa.
Ni the same ilivyotokea kwenye michuano ya Chani, timu ya Tanzania jinsi ilivyo fight dhidi ya Central Africa, kwa sababu ilifikia wakati mbinu za mwalimu zikawa zimefeli, lakini wachezaji wakajituma wao kama wao.
Very sure.
Unamuona Shomari Kapombe anapanda, anaweza kutuliza mpira kwa mguu wa kushoto, anaskona, anatuliza kwa mguu wa kulia, anaskona mguu wa kushoto. Ina maana ni spirit ya wachezaji baada ya mbinu za mwalimu kufeli. Kwa hiyo mimi nadhani kila timu duniani ina mapungufu yake. Hata uwe na usajili wa kiasi gani, hata uwe na Pep Guardiola kwenye timu yako, alafu ikawa na mastaa wote wa duniani, lazima mapungufu yanakuwepo. Ila ni mwalimu anawaambia tu kwamba kwa sababu wachezaji uwanjani wanategemeana, wachezaji hawalingani kiwango.
Mchezaji fulani ndiye anayemfanya mchezaji fulani aonekane mzuri na mchezaji mwingine ndiye anayemfanya mchezaji mwingine aonekane sio mzuri sana. Kwa hiyo wanategemeana, hawawezi kulingana. Huwezi kusajili wachezaji wenye kiwango kimoja alafu ukawa na timu.
Okay.
Hiyo timu lazima itakosa balance. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans so far timu ipo, tunalijua hilo. Mapungufu yapo, lakini wanaweza kurecover kwa wakati mapungufu yalipo na kuweza kujisaidia wao wenyewe ili waweze kuondoka na matokeo.
Okay.
Hata jana uliona dakika za mwisho Simba alivyokuwa anawashambulia Young Africans. Young Africans kashajua sisi tayari ndio tuko mguu mmoja mbele. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa hakuna beki wala mshambuliaji wala kiungo.
Sawa, sawa.
Tunacheza kwa timu ili kuhakikisha tunaondoka na matokeo ambayo tayari ndio yako upande wetu kwa sasa hivi.
Okay. Neno lolote kwa Mpanzu?
Aongeze bidii.
Bwana, nakushukuru wewe kwa pamoja na sisi, mimi pamoja na dada yangu Elizabeth. Ili neno lolote kwa Mpanzu nilimwambia, kuna siku tulibishana sana mimi pamoja na Elizabeth kuhusiana na Elie Mpanzu. Na of course amekuwa ni mchezaji ambaye hana impact yoyote once ikija ni game kubwa kama mchezo wa dabi ya Kariakoo. Huwa na wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.